Sana endapo utafanya mkuu wa wilaya, nitakusifu sana. Maagizo kutoka kwa Joseph Kenda Mwene ni kwamba unanichelewesha kufa kwa sababu nimeahidiwa kwamba utakufa endapo umeamua uamuzi wa Unewa. Nataka nizungumze hilo. Jana nilikuahidi nikasema kwamba unanichelewesha kufa. Niliahidi mpaka sasa sitakufa kabla ya kumaliza mgogoro ule wa Unewa, ambapo wananchi wote hawa wanalilia kwamba mpaka wao ulikuwa tuliopakana pale kwenye Mdoboli, na maombi yao yapo hapa. Nikuonyeshe mwenye nani, mkuu wa wilaya.
Ndio.
Eneo hili tumepewa kama shirika, ilitakiwa labda maridhiano yawe kabla, kama ni maombi wayalete, tujadiliane, tukubaliane kwamba sawa, lile eneo amesema labda halitoshi, hilo tulilofikiri wamechukua bila ridhaa hilo, wanatakiwa kuongezewa, basi kuwe kuna maridhiano kwamba maombi. Sio sisi tumekabidhiwa na serikali ili eneo, hatujafanya kulivamia au kuliiba, tumeruhusiwa. Nafikiri mama limekaa hivyo.
Mwenendo wake kama tutang'ang'ania hivi, ndugu zangu masista, kutakuwa hakuna mwenendo mzuri. Na ukizingatia kuna wazee kama hawa, mzee wangu hapa, wanaonesha historia. Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuomba, wakawapa eneo dogo, lakini baadaye mlipata loophole kupitia serikali. Mnashangaa nini kilifanyika, kwa sababu kinachotakiwa hata kama ni eneo basi linatolewa kwa mtu, ni lazima wale ambao wanatoa eneo waje wafanye tathmini huku, kufanya tathmini, je, ili eneo ambalo tunaligawa linatumika na watu? Kama linatumika wameweka kitu gani ndani? Ile inatusaidia kuepusha migogoro.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.